Ila nikiingia mtandaoni ninaona kumbukumbu zote. Wakapigana nako, Marekani akaingilia ile vita, si ndio? Misri waliungana wakaenda kumbonda ili taifa. Leo nimesoma habari za mfalme wake mmoja, kipindi hicho alikuwa anaitwa Hezekia, alikuwa ni mfalme. Sasa hivi taifa la Israeli halina wafalme, lina rais, lina waziri mkuu Netanyahu. Sasa nini ninachozungumzia? Sifundishi habari za Israeli, nafundisha habari za malaika wa Bwana anayetuokoa na mabaya. Bwana asifiwe sana. Hebu nitazameni mimi, nikazieni macho ili mpate.
Amen.
Naona macho yangu yana kama waka moto fulani hivi, wewe uone tu. Bwana asifiwe sana. Kuna moto wa kipekee kwa ninakuambukiza neno la Mungu direct. Wakati naongea, hata kama kuna sehemu inauma kwenye mwili wako, unapokea uponyaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitazame, unaponitazama macho huwa yanaona, yanaelewa. Ikipita hapa gari ya V8, ukitazama unajua ile ilipita V8, ilipita bajaji. Hata kama uko peke yako unajua hii ilipita ni nini, kwa sababu macho nayo ni sense organ. Kwa hiyo mfalme Hezekia akazungukwa na Waashuru. Hawa ni nawe walikuwa ni majamaa makomando kweli kweli. Mlisikia Yona alikataa kwenda kuhubiri. Alikataa kufanyaje? Kwenda kuhubiri. Walikuwa ni makatili. Walikuwa wana nianze kuelezea. Walikuwa wanawake wakimteka mtu, wale wanawake ambao ni wajawazito walikuwa wanawapasua hivi kwa kwa. Bwana asifiwe sana. Kama jamaa alikuwa ni makatili sana Maninawi. Sasa wakaandika waraka. Sema waraka.
Waraka.
Sema waraka wa adui.
Waraka wa adui.
Kuna watu hata leo wanaandikaga nyaraka ama mashtaka juu ya maisha yako. Wakaandika waraka mkubwa, wakamwambia mfalme Hezekia, usijichanganye we mfalme, unajidai una Mungu unayemuita Mungu Yehova. Sikiliza nikuambie, unajidai una Yesu Kristo. Wakamwambia, sisi tumewapiga watu wengi. Wanaanza kumwambia mfalme wa Kushi tumempiga, mfalme wa wapi tumempiga, hakuna aliyeweza kushindana na sisi. Wakamwambia usijidanganye, na wewe tunakufekerea mbali. Bwana asifiwe sana. Hezekia akachukua hatua gani? Akaenda madhabahuni pa Mungu kama hapa, akafungua ule waraka. Leta nichukue mfano, waraka umeandikwa namna hii kwenye hii karatasi. Akafika madhabahuni kama hivi, akayafunua, akaanza kusoma yale maneno. Akasema, E Bwana Mungu tunaye kuabudu, wewe ni Mungu pekee duniani na mbinguni, falme zote ziko chini yako. Nataka Mungu tuokoe dhidi ya ufalme wa wakatili, ili watu wote wajue kwamba Mungu upo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipoomba yale maombi, ukisoma hii Isaya 37 mstari wa 36, majibu yanakuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwambie jirani yako, ukiomba majibu yanakuja.
Ukiomba majibu yanakuja.
Sema kwa sauti, ukiomba majibu yanakuja.
Ukiomba majibu yanakuja.
Biblia inasema hivi, nisome tena Isaya 37 mstari wa 36, sema basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185,000 katika kituo cha Waashuru. Na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwambie jirani zako, wanaokufanyia mabaya Mungu atawatumia malaika.
Wanaokufanyia mabaya Mungu atawatumia malaika.
Mwambie kwa ujasiri, acha unyonge. Mwambie wanaokufanyia mabaya Mungu atawatumia malaika.
Wanaokufanyia mabaya Mungu atawatumia malaika.
Tunaona hapa Bwana akatuma malaika, akaenda akaua watu 180,000. Watu wangapi? 180,000, watu wa Mungu, sio wachache.
Hapa Msongola yenyewe watu hatufiki 180,000. Bwana asifiwe sana. Kata nzima hii, sijui hapa Mbondore, sijui Msongola, Kitonga, wapi Mvureni, Yange Yange, hatufiki watu 180,000. Ila malaika mmoja, maana yake tungesema ni mji wa Msongola, maana yake yule malaika kwa usiku huu mji mzima kaua watu wote. Umeona hiyo shughuli ya malaika? Watu wa Mungu, nazungumzia leo malaika wa Bwana ambaye anatuokoa sisi na mabaya. Watu walinena mabaya juu ya Hezekia. Kuna mtu anaweza akanena mabaya juu yako, sio tu ananena, na ana nguvu za kukufanyia mabaya. Labda amezamiria akuloge. Unajua hilo? Kuna jamaa kweli ni mchawi na ana uchawi, na akikuloga unalogeka. Kazamiria uwe mweu. Kuna watu wanaweza wakawa wamezamiria kumloga mtoto wako, kumloga mama yako, kumloga mke wako, kumloga mme wako. Wapo na wanaweza. Kiona umelogwa au mtoto wako amelogwa, nenda kwa Bwana. Yupo malaika ambaye anafanya kazi. Mungu atamtuma huyo malaika, anaenda na utoa ule uchawi waliomloga mwanao. Ukichelewa madhara yanakuwepo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukimkimbilia Bwana kama Ezekieli, Hezekia walishangaa, yani wameamka tu watu walishakufa. Ndio maana mimi na ujasiri, namjua Mungu. Namjua nani?
Mungu.
Wakati mmoja nikiwa nasoma, natoa ushuhuda huu. Wakati mmoja nikiwa nasoma mwanachuo, niko mwalimu, vyuo vya ualimu, college, teaching college, teachers college. Nilikuwa mwalimu na mimi ninayesomea ualimu. Wakati huo nami ni kiongozi, naongoza kundi fulani la watu kama 100. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa naongoza watu kama 100. Nilikuwa mwenyekiti wa Kaspeta sehemu fulani. Sasa wakati naongoza wale watu, akatokea kijana mmoja mpumbavu. Sema mpumbavu.
Mbavu.
Mimi nilikuwa nafanya maombi yangu, maana vyuo vile ni kama jeshi. Ikifika saa 4 kamili mnaambiwa mlale. Saa 4:30 mnaambiwa mlale. Kwa saa 4 kamili mpaka saa 4:30 ni muda wa kujiandaa ukalale. Ikifika saa 4:30 taa zote zinazimwa, giza nde. Sasa wakati mimi nimefika saa 4 kamili, nikaanza mtindo wangu wa kuomba kwenye ile sehemu nayolalia. Ikifika saa 4 kamili naomba mpaka saa 4:30 nalala. Wakaja vijana wawili wakaniambia, tunaomba tuombe pamoja na wewe. Mimi sijawaambia, wakaja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu.
Amen.
Nisikilize kwa makini ushuhuda huo. Walipokuja tukaanza, ghafla tukawa watu zaidi ya 10 wanakuja. Ikawa tena sasa mimi inabidi niwe nawakumbusha sasa. Napita kwenye vyumba vyao ikifika saa 4 kamili, jamani, wakati wa kumuomba nani? Mungu. Si wametaka wenyewe. Tulipoanza kuomba, mimi nilikuwa na mtindo wa kuamka saa 8 usiku. Mimi ni kawaida yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naamka naomba. Sasa wale vijana na wenyewe wakaniiga, bahati mbaya. Si unajua tena kuna watu wanaiga. Sasa wao wakiomba wanaomba kwa sauti kubwa. Wakaleta makwazo. Wakaleta nini? Makwazo. Mtu mmoja akatokea akaturekodi kwamba tunampigia kelele usiku. Nikashtakiwa kwamba ninawapigia kelele. Waliposema vile, tukabadilisha kalenda. Tukaanza saa 11 kamili tunatoka tunaenda kumuomba Mungu. Na watu wakawa wanakuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kijana mmoja siku moja anapita, naingia kuwakumbusha watu kwamba jamani, tafadhali ni muda wa maombi. Akaniuliza, alikuwa ni mzee mzuri sana wa kusali, anasali sana. Sema hivyo naeleweka. Bwana asifiwe sana. Piga sala zake sana na dua zake. Sasa hakuna mtu aliyemzania huyu jamaa anaichi kitu. Nisikilizeni kwa makini. Yule bwana akaniambia, maombi gani? Maombi ya application. Tunaposema maombi ya application, maana yake maombi ya ajira, Maombi ya nini? Kwa hiyo mimi yale nawakumbusha watu kwamba kwa habari ya maombi, yeye ananiuliza maombi gani, na anajua maombi ya application. Sikumtukana, sikumwambia neno lolote, nikamwambia neno moja tu, wewe unanikufuru mimi. Nikamnyoshea kidole, wewe unanikufuru mimi. Hazikupita siku mbili, kumbe kale kajamaa ni kachawi. Bwana asifiwe sana. Kalitaka labda nikajibu vibaya nikapate shtaka la kuniloga. Bwana asifiwe sana. Kale ka kijana kalikuwa kanatesa watu. Nazungumza haya maneno makali. Bwana asifiwe sana. Ila myasikilize. Alikuwa anafanya kazi. Kuna kijana mmoja mwanaume mwenzetu, maana tulikuwa tuko kwenye mabweni ya kiume. Kila siku alikuwa anaamka amekojolea kitanda. Bwana asifiwe sana. Anashangaa amekojolea kitanda, nguo zake zote zinanuka, ni mwanaume. Kale kajamaa kanaingia kanamfanyia punyeto. Bwana asifiwe sana. Kanachukua mbegu zake, kanaingia kigizagiza. Kakishamaliza hiyo kazi, jamaa anashtuka, akishtuka anakaona kale kanaishirizia. Sasa una ushahidi? Akawa hana ushahidi. Hana nini? Siku hiyo jamaa ameshazoea kama kawaida, anaendaga anachukua mbegu za ule kijana, lakini kakutana na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hajamwambia maneno mengi, kamwambia wewe unanikufuru. Kile kidole nilichomnyoshea kikamhukumu, kwa sababu amejitakia mwenyewe. Siku hiyo ameingia kiuchawi uchawi wake tena, akanasa pale pale. Kaingia kwenye kitanda, anamfanyia mshikaji yale mambo mabovu mabovu kiuchawi wake. Siku hiyo kanasa vile vile, wakamdaka. Saa hiyo mimi nimelala usingizi mzito, nakuja kupewa story tu, watu wamemdaka, akafukuzwa na chuo. Bwana asifiwe sana. Usitukane watumishi wa Mungu. Ukimwona mtu ni mtumishi wa Mungu, labda asiwe mtumishi wa Mungu, awe pambo. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mtu mchawi anayekuletea uchawi, anakuja kijingajinga, sikiliza nikuambie, yupo malaika wa Bwana wa kuweza kututetea. Usijitetee. Yule malaika wa Bwana akamnasa huyu kijana, ishazoea kutesa vijana wengine, akamdaka. Unaweza ukashangaa ukawa ni kijana, unaamka asubuhi umechafua kitanda, ni mwanamama unaamka umechafua kitanda, ni shetani. Kuna mtu anakuja kichawi chawi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kataa. Yupo malaika wa Bwana, ataingia, ataenda, atamkwatua, atambutua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unashangaa kwenye ndoto. Ile sio ndoto, ni mtu fulani anajiigizia katika ndoto, anakurubuni, alafu anaharibu kizazi. Kuna watu wameharibiwa vizazi, kizazi kinachukuliwa. Kuna watu wameharibiwa akili. Unashangaa mtu unamwona akuja kuchoma sindano kwenye kichwa, anachukua akili yako. Unashangaa umechoma sindano kwenye mkono, mkono unapoza. Unashangaa usiku umeona unang'atwa na nyoka, mguu unaanza kuvimba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Fanyia kazi. Kufanyia kazi ni kumwambia Bwana, Bwana simama peke yako kwenye hili jambo. Ukishatamka Bwana simama, anamtuma malaika ambaye anatusaidia kuweza kutuokoa na mabaya yote. Hii dunia, watu wa Mungu, ina mabaya mengi. Yesu mwenyewe akasema, akawaambia maovu ya siku yanatosha, kwa sababu uovu, uovu, uovu. Kama saizi tuliko hapa, kuna watu wengine wanafanya uovu huko na huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Mungu, malaika wa Bwana yupo